Naam, na tukiachana na taarifa hiyo yake Khalid, tuangazie taarifa inayohusiana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye sasa amehimiza jamii ya kimataifa kuanza kuwachukulia vijana kuwa muhimu katika wakati uliopo wala sio katika siku za baadaye. Rais Kenyatta alisema kuwa talanta zao zikikuzwa kwa njia ifaayo na kupewa fursa bora, vijana wana uwezo usio kifani kuleta mabadiliko na kuimarisha maendeleo.
Akiongea jana jioni katika ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano wa maafisa wa ngazi za juu wa mpango wa Umoja wa Mataifa wa Generation Unlimited uliofanyika kwa njia ya video, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa vijana ni muhimu kwa wakati uliopo wala sio baadaye. Alisema kuwa uamuzi wake wa kuwateua vijana katika nafasi za ngazi za juu serikalini ni hatua inayonuiwa kuwapa vijana fursa ya kukuza vipaji vyao na kujiandaa kwa nyadhifa za juu zaidi.
Our young people are without doubt a generation unlimited. Change makers are what they are because they have perfected the art of breaking boundaries. In the face of challenges, they find a way out, and if there's no way out, they create one. And in good times, they look to opportunities, and if there are no opportunities, they create them. And that is why they are called makers of things.
Rais Kenyatta, ambaye pia ni mtetezi wa Umoja wa Mataifa wa vijana duniani, aliwahimiza vijana waondolee mbali hofu zao na kujihusisha katika shughuli mbalimbali katika jamii zao.
I take the position that the youth must be on their part and have the right mindset, and they must appreciate the essence of self-discipline, hard work, and especially integrity. They must believe in creating wealth and not desiring to be rich using shortcut methods.
Rais aliuambia mkutano huo ambao pia ulihudhuriwa na waziri wa ICT, ubunifu na vijana Joe Mucheru kuwa taasisi za vijana, mazingira hasa mfumo wa elimu na ukosefu wa hali ya vijana kujipa motisha ni miongoni mwa vikwazo vinavyowazuia kuwafikia uwezo wao kamili katika kuleta mabadiliko.
We are telling our young people that they are actually closer to the future than we are, and that in their endeavors they are likely to discover things that we cannot fathom in our lifetimes. And this is because the future belongs to them, if only they have the right mindset.
Ili kushughulikia vikwazo vya kimazingira vinavyowazuia vijana wa humu nchini kufanikiwa katika masuala ya dijitali, Rais alisema kuwa serikali yake inatekeleza mtaala wa umilisi wa mpango wa mafunzo ya dijitali ili kuimarisha utumiaji mfumo wa dijitali miongoni mwa vijana.
Our DigiSchool program has provided over 1 million tablets to children in primary schools, and we are creating an environment that will nurture change makers of the Generation Unlimited.
Purity Museo, Darubini.